Makundi ya kina mama yamechipuka katika kisiwa cha Lamu, malengo yakiwa ni kuwekeza akiba ya kuwawezesha kina mama kuchukua mikopo ya kuinua biashara zao. Mfumo wa S4T ulianzishwa miongoni mwa vikundi 23 vya kina mama katika kaunti ya Lamu, huku wanachama wakipata mafunzo kuhusu njia bora za kuweka akiba, kuhifadhi takwimu, vitabu vya sajili za akiba na utunzi wa vijisanduku vya kuhifadhia pesa kama njia moja ya kujiinua kimaisha. Kulingana na kina mama waliohojiwa, vikundi hivyo vimewasaidia kuanzisha biashara, kujenga nyumba, kulipa karo za watoto wao na hata kulipia gharama za matibabu.
Katika hii pesa ya dharura huwa tunapeana mtu akiwa amechomekewa na nyumba, akiwa ni mgonjwa lakini ugonjwa wa kulalishwa.
Barke Hawa ambaye ni mwanachama wa S4T kutoka eneo la Mokowe anasema kikundi chao kina wanachama 24 ambapo kila mmoja wao huweka akiba angalau ya shilingi 100 kila wiki na nyingine 50 kwa jambo lolote la dharura.
Tulikubaliana kwa wanachama kwa kuwa shares tutakuwa tunatoa shilingi 100, that will represent one share mpaka 500. Pia tuko na pesa ya dharura ambayo ni shilingi 50.
Hawa anasema mfumo wa S4T umevutia imani ya kina mama wengi, huku wakitoa wito kwa shirika la World Vision liongeze kiwango chao cha ufadhili ili kunufaisha kina mama wengi wa sehemu hiyo.
Hata kama ni biashara ndogo ndogo, kwa hivyo tunainuana kiupande huo, tunapatia mkopo, anajisaidia kwa upande huo.
Semi zake ziliungwa mkono na Zainab Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Kandahar, ambaye anasema wamejifunza mengi kutokana na mawazo wanayobadilishana wakati wa vikao vyao.
Tukaona afadhali tufanye table banking hii S4T kutoka kwa World Vision kwa sababu mkopo tunachukua hapa, hakuna gharama zozote za kuchukua mkopo. Ni unachukua mkopo kulingana tu na share zako venye ziko, mara tatu ya share zako, na unaregesha na faida kidogo.
Naye mweka hazina wa kikundi cha Kandahar Lulai Hussein Hassan na Hamisi Mwambao ambaye ni mwanachama wa kikundi cha Mokowe wanasema kupitia kwa mfumo wa S4T wameweza kukidhi mahitaji ya familia zao kama vile kulipa karo za shule kwa watoto wao.
Lakini kwa mchango wa table banking through kupitia kukopa kulingana na share zangu, nashukuru pia pesa zake zimenisaidia sana hapo.
Kwa hiyo nikaja kwa kikundi na nikaomba loan nikapata.
Fabian Moya, Runinga ya Undugu.